Mkono wa Bwana ndio ambao umetushika. Sema amina. Wangapi ambao mkono wa Bwana umewashika? Haleluya. Hebu tuende katika andiko hili, Isaya 41 mstari wa 8 mpaka wa 10. Isaya sura ile 41 mstari wa 8 mpaka wa 10. Ukipata pale, mtu wa Mungu tusomee, tuende pamoja, tushirikiane pamoja katika neno hili. 41 mstari wa 8 mpaka ule wa 10.
Isaya 41 mstari wa 8 hata wa 10. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amen.
Amina. Asante sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona neno hili ambalo tumenalipata katika kitabu hichi cha Isaya sura ile ya 41 mstari wa 8, na somo hili limetoka hapo. Una jambo ambalo nataka uliangalie, lakini wakati unasoma hiyo paragrafu utaona hapo kitu fulani. Kuna mambo yamejirudia rudia. Angalia kwa umakini. Kuna mambo yamejirudia rudia. Kwa mfano nitakwambia jambo moja. Angalia pale, anasema hivi: nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sintakutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakushika. Bwana asifiwe. Anasema kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kuna kitu pale ambacho nataka uone ambacho Mungu amekizungumzia. Cha kwanza anasema niliyekuchagua, lakini mahali pengine anasema nakuchagua wala nasema nimekuchagua, niliyekuchagua. Mungu ndiye aliyetuchagua. Sasa kuna vitu ambavyo nimevichukua pale ambavyo tunaweza tukavishughulikia leo kama muda wetu utatusaidia, utaturuhusu, lakini nitalinda muda kadri iwezekanavyo. Na nimechagua mambo muhimu ambayo nataka tuangalie. La kwanza nimeangalia tuweze kuangalia neno tumechaguliwa. Lakini jambo la pili, Mungu ametuita. Tumechaguliwa, tumeitwa. Lakini jambo lingine ambalo nataka ulione ni Mungu anatuita sisi kwamba ni marafiki zake. Anasema rafiki yangu. Umeelewa neno? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeshikwa na Mungu. Lakini pia Mungu hakututupa. Lakini jambo lingine, Mungu anatutia nguvu. Lakini kipengele kingine ambacho nataka tukione, sisi tumesaidiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wacha tuangalie kipengele cha kwanza. Yohana sura 15 mstari wa 16. Tumechaguliwa. Mwambie jirani yako, wewe hujanichagua mimi. Mwambie maneno, mwambie wewe hujanichagua mimi. Nimechaguliwa na Bwana Yesu. Maana kuna watu wao wanasumbua watu wa Mungu kanisani, kama vile wao ndio wamemchagua awe hapa. Hujanichagua. Mwambie jirani yako, hujanichagua wewe. Unajua ndio maana Paulo akafika mahali akasema tangu sasa mtu asinitaabishe. Maana kuna watu wao wanatutaabishaga. Anasema tangu sasa mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu sio rohoni. Mwilini mwangu nimechukua chapa za Kristo. Kwa hiyo anasema usinitaabishe. Sasa wewe hujamchagua mtu kuja hapa. Kila aliyeko hapa leo na ambaye hayupo hapa lakini ni wa hapa Betheli amechaguliwa kuwa hapa. Sema amina. Yohana sura ile 15 mstari wa 16. Soma andiko hili.
Yohana 15 mstari wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hayo ni maneno ambayo Yesu anasema, sio mtume fulani, Yesu mwenyewe anasema sio ninyi mlionichagua mimi. Kuna watu wanasemaga nimeamua kumpenda Yesu. Wewe hujaamua kumpenda Yesu. Yesu ndo ameamua kukupenda wewe akakuchagua. Mwambie jirani yako badilisha kauli. Sio wewe uliamua. Wewe uwezo wa kuamua unao. Hivi kuna mfungwa ambaye anaamuaga kutoka gerezani? Jamani, nauliza swali. Kuna mfungwa huwa anaamua kutoka gerezani, anasema leo naamua kutoka gerezani bila kupata msamaha wowote au kwamba kifungo chake kimeisha. Sisi wote tulikuwa tuko kifungoni. Alafu Yesu akaja akatuchagua kule. Na ndio maana anasema hivi, sio nyie mlionichagua mimi. Usije ukasema kwamba mimi nimechagua kwenda na Yesu. Wewe Yesu amekuchagua uende naye. Bwana asifiwe sana. Wewe umechaguliwa uende na sio kwamba wewe ndio umemchagua. Kwa hiyo watu wa Mungu wanafika mahali wanasahau kwamba ni nini ambacho Mungu amesema kwao. Kwa hiyo sisi tumechaguliwa. Mwambie jirani yako, mimi nimechaguliwa niwe hapa. Mwambie mimi nimechaguliwa niwe hapa. Hebu mshike mkono afu mwambie mimi nimechaguliwa niwe hapa. Usinitaabishe. Mwambie usinitaabishe. Maana kwenye kanisa la Mungu kuna askari, kuna mgambo, kuna kila kitu. Yaani ukiingia tu wanaanzana na wewe. Hii kitu hapa hapa haitakiwi. Hii hapa haitakiwi. Hii hapa haitakiwi. Utafikiri wewe unajua mtu amekuja ameletwaje? Unajua Mungu ameenda kumchukua wapi? Alafu Biblia inasema huyo mtu ambaye wewe unataka kumsumbua mpaka aache mambo ya Yesu aache, ambaye amechaguliwa na Mungu, akipotea na amekuja kwenye maya yako, Mungu anasema damu yake nitaitaka mikononi mwako. Hujasoma hilo andiko eh? Hatulisome, wewe utaenda kulitafuta mwenyewe. Kama utaweza utanitafuta, nitakuonyesha lipo. Kwa hiyo sisi tumechaguliwa na Mungu. Yaani mtu wa Mungu katika kanisa la Mungu na katika ufalme wa mbinguni ni mtu wa maana sana. Bwana asifiwe sana. Yaani ukijua jambo hilo hautasema mtu wa Mungu. Hautamsema mtu, hautamdhulumu, hautamsema kwa mabaya. Hivi mtu ambaye amechaguliwa na Mungu, sikiliza, hapo kuna watu wanachaguliwa na wabunge, kuna wabunge, kuna watu ambao wanachaguliwa na watu kwenda kuwakilisha watu, wanachaguliwa na watu. Lakini sisi tumechaguliwa na Mungu, sio na watu. Si umeona tofauti yake? Bwana asifiwe sana. Tofauti ya mbunge na sisi, yeye amechaguliwa na wananchi. Sisi tumechaguliwa na Yesu, tumwakilishe Yesu duniani. Wewe ni mtu mkubwa sana. Hata asante mtumishi wa Mungu. Anaje sasa ile mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea maneno. Mimi nikasema basi sasa Mungu, sasa si umeshamaliza hiyo kazi. Sasa mimi naenda kuhubiri nini? Akaniambia utasema hivyo hivyo nilivyokupa. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu anapanga kukutuinua kwa sababu wewe ni mtu mkubwa. Kwa sababu Mungu amekuchagua, kuna mahali anataka uende. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu anataka ukifanye. Alafu ngoja niwaambie watu wa Mungu, sio kwamba tumechaguliwa tu kwa ajili ya kuna jambo la kufanya. Yohana tena tuangalie kipengele hicho sura ya 6 mstari ule wa 70. Rudi nyuma kidogo hapo. Rudi nyuma hapo kwenye hiyo sura 15, rudi nyuma sura 6 mstari ule wa 70. Mstari wa 70 peke yake. Tusomee tena hapo mtu wa Mungu tuone hapo hapo kwenye kipengele, alafu tuende kipengele cha pili kwa haraka. 6:70.
Yohana 6 mstari wa 70. Yesu akawajibu, Je, mimi sikuwachagua ninyi tenashara na mmoja wenu ni shetani?
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hayo na kutaka kudhibitisha kitu jambo lingine hapo kwamba Yesu ndiye aliyetuchagua. Na kitu cha ajabu ambacho Bwana Yesu anafanya na ambacho mimi sikijui na ambacho nakitafakari ni kwamba katika kufanya uchaguzi kuna wengine huwa anawachagua, sio kwamba ni wazuri, ni wabaya, lakini anawachagua. Lakini anayo makusudi. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kukielewa.
Kabla hujakutana na tukio la njaa huwezi kuhifadhi chakula. Si ni kweli? Kwa hiyo siku ukikutana na huo mziki wa njaa utajua kutunza chakula, utajua kuhifadhi chakula. Kwa hiyo hata watu wa Mungu Mungu anafanya vitu kwa namna yake kabisa tofauti. Kwa hiyo wakati Yesu anawachagua wanafunzi wake, akachagua na mmoja, anasema nimewachagua ninyi tena shara na mmoja wenu ni shetani. Kwa nini amemchagua yule? Amemweka ili kwamba awapashepashe labda hao wasilalale sana. Na unashangaa kwamba yule ambaye amechaguliwa ndo amepewa kitengo. Yule ambaye Yesu alimchagua na anajua moyo wake ni mbaya, amempa kitengo, ndio muazini mkuu, ndo anashika fedha, ndo anatembea kati Yesu sadaka zinakuja, yeye ndo anahesabu. Na hata matumizi yakifanyika anasema msifanye hivi jamani, tungefanya hivi. Lakini Yesu anajua moyoni mwake kwamba analinda kwa sababu anaibaga kwenye huo mfuko. Kwa hiyo kuna wakati Israeli walikuwa wakienda mahali wanasahau kwamba Mungu amewafanyia 1 2 3. Wanastarehe, wanaacha kumtafuta Mungu. Alafu Biblia inasema Mungu anayainua mataifa. Israeli wakipigwa ndio wanakimbilia kwa Mungu. Wanaenda kwa Mungu, anasema yeye Mungu, yeye Mungu. Basi Mungu anatuliza ile mataifa, alafu Mungu kumbe anatumia mbinu ile ili kuwafanya wale watu waendelee kumwabudu, waendelee kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna vitu Mungu akiviondoa kwetu sasa hivi hata kanisani hamtakuja. Unajua kwa nini? Kwa nini una shida gani tena? Kuna jamaa mmoja alikuwa ameokoka. Sasa akafungua biashara yake kubwa. Akafungua tu kidogo kidogo, Mungu akamfanikisha. Sasa juzi juzi nimepata mashtaka, sio wa kanisa hili, ila ni rafiki yangu. Alafu hao watu wamekuja kuniona, wanajua ni rafiki yangu. Na mimi wala sijamuuliza, wala sijamwambia kwa nini imekuwa hivyo, namuombea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu pia hata mimi napenda nimuone pia mimi mwenyewe, sio mambo ya kuambiwa ambiwa tu naweza kumhukumu, hapana. Lakini wamemwambia, mbona sasa hivi lila wewe nani? Mbona ulikuwa umeokoka? Yaani wale watu wa duniani sio kwamba ni wajinga. Wanajua wewe unakuja kanisani, wanajua wewe umeokoka, wanajua. Kwa hiyo ukifanya madudu watakwambia. Mwambie jirani yako, tukifanya madudu tutaonekana huko nje. Watakwambia wewe umeokoka. Kwa sababu wanajua wewe ulishachaguliwa na Mungu, wewe sio wa kule tena. Bwana asifiwe sana. Wanafahamu. Wakamwambia, sasa ndugu, mbona umerudi tena huku unakunywa tena hivi vitu tena, imekuwaje? Wewe si ulikuwa umeokoka? Na jamaa yuko vizuri, ana biashara yake sasa hivi ni kubwa na ana usafiri wake, ana nini, yani yuko vizuri. Akasema, unajua ile kipindi nilikuwa kidogo maisha yalikuwa sio nani sana. Sasa hivi niko vizuri. Kwa hiyo kuna vitu ilikuwa ni wakati ule. Kwa hiyo ameshakengeuka tayari. Kwa hiyo akaniambia yule bwana anafanya 1 2 3, na mimi nikasema siwezi kuongea naye mpaka nijiridhishe na mimi, kwa sababu ni rafiki yangu, nimwambie nikiwa nimejiridhisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na nimwambie wewe ulichaguliwa na Mungu ili uyafanye mapenzi ya Mungu. Mungu amekuweka ile eneo ili wewe uwe nuru, ili watu waamini Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tumechaguliwa na Mungu kwa malengo na makusudi kabisa. Andiko la mwisho kwenye kipengele hicho, Yohana hiyo hiyo sura 13 mstari wa 18. Andiko la mwisho hapo kwenye kipengele hicho cha kwanza, alafu tuende kipengele cha pili,
Yohana 13 mstari.
mstari wa 18. Hapo mbele kidogo.
Yohana 13 mstari wa 18. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo umeona jinsi ambavyo Yesu tena mwenyewe anajaribu kuzungumzia hapa kwenye eneo hilo hilo, katika ule mstari wa 18. Anasema katika mstari wa 18, napenda nirudie, anasema kwamba anasema sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa. Mungu anawajua wale aliowachagua.
Kwa hiyo nataka ujue jambo hili kwamba wewe umechaguliwa na Mungu kwa makusudi na mpango ambao uko kamili. Lakini jambo la pili ambalo nataka tulione ni tumechaguliwa, lakini pia tumeitwa. Mungu ametuchagua lakini ametuita tena. Unapochagua kitu unaweka sasa kile ambacho Mungu anataka aweke kwenye kile ambacho amekichagua. Unafahamu kwa mfano wafanyakazi wa serikali wengine mko hapa ndani, nyinyi mnafahamu. Serikali ikikuchagua kwenye kazi, kuna wakati itakuita kwa hata ile kazi ambayo umeitiwa, sio kwamba utakuwa unafanya ile tu. Kuna wakati serikali itakutaka ukafanye majukumu ambayo sio yale ambayo huwa unayafanya kila siku. Bwana asifiwe sana. Na ikikuita kwenye jambo kama hilo, achana na mambo ya mshahara, achana sio na nini. Hiyo umeitwa ni special. Utalala kwa gharama ya serikali, nauli zote ni za serikali, utapangiwa kila kitu mpaka vocha unayotumia. Mimi sifanyi kazi serikalini lakini najua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninataka kuzungumza nini hapa? Usiogope kufanya jambo ambalo Mungu ametaka ulifanye, kwa sababu gharama zinazohusika na hilo jambo Mungu ndo anazijua. Bwana asifiwe sana. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ni mwalimu, lakini serikali ikampa kitengo. Akiwa ni mwalimu anafundisha kila siku, ila yeye akawa anafanya usalama wa taifa. Kwa hiyo anaitwa tu, unaweza akaitwa njoo, kuna kazi za kufanya, akarudi, njoo hivyo. Na anakuambia ukienda kila kitu ni gharama ya serikali. Unaweza ukapewa tiketi ya ndege, unaweza ukapewa nini, kawaida kabisa. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukapewa tiketi ya basi, serikali inakuita inataka unavyotaka uende, unaenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa kujua kabisa kwamba tumeitwa kwa ajili ya kazi, tumeitwa kwa ajili ya kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye. Hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia tusiyafanye mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tumeitwa baada ya kutuchagua Mungu ametuita katika wito, katika huduma na katika kile ambacho unafanya. Lakini jambo lingine ambalo nataka uliangalie pale ambalo katika ile sura ya 41 ambayo tumesoma katika kitabu cha Isaya ni juu ya kwamba Mungu anasema rafiki yangu. Lakini Mungu ametuita, ametufanya sisi kuwa marafiki zake. Nataka niongelee kipengele kidogo tuache. Lakini nataka wewe uweze kuona, wewe umchukue Mungu kama rafiki yako. Mimi kuna kitu ambacho nimekiona Mungu amekifanya kwa marafiki. Unaweza ukawa na ndugu yako asikueleze mambo yake kabisa. Yaani anaweza kuficha 100%, ila sio rafiki yako. Rafiki yako anaweza kukuambia ukweli wote ulioko moyoni mwake. Haleluya. Ana uwezo huo, sijui ni kwa nini, hata mimi sijui ni kwa nini. Sijui ndio pengine labda anafikiri kwamba ndio upendo akikwambia yale yaliyoko moyoni. Yaani rafiki yangu kule mjini, wale vijana wangu wanaitana wadamu. Yaani wanasema bloody, bloody wangu. Bwana asifiwe sana. Yaani wadamu, yeye ni damu damu na yeye. Kwamba kila kitu ambacho wanafanya lazima washirikishane, kiwe kibaya kiwe kizuri, wanashirikishana, ni marafiki yao. Mungu anamwambia mtumishi wake Yakobo, rafiki yangu Yakobo, rafiki yangu Manase. Yakobo hayupo leo. Rafiki yangu Elisha, rafiki yangu Shadraki. Yaani Mungu anataka uende ukae, yani Mungu ni baba, Mungu ni rafiki, Mungu ni Mungu. Yaani Mungu kuna maeneo ukienda kama rafiki yake utapata mambo yanayohusiana na urafiki. Ukienda kama baba utapata mambo yanayohusiana na baba na mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaendaje mbele za Bwana? Je, Mungu unajua usimfanye Mungu kama lijitu la kutisha, yani la Mungu sio Goliati. Mwambie jirani yako Mungu sio Goliati. Mungu sio Goliati. Mungu ni rafiki yetu. Kwa hiyo je, kama una uwezo wa kumshirikisha rafiki yako mambo nyeti, Kwa nini ushinde kumshirikisha Mungu mambo nyeti ambayo wewe unayo? Alafu hiyo mbona ni nzuri zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nzuri. Unajua kuna wakati mwingine unapokuwa labda kwenye, sisemi kwamba ni vibaya, ila nazungumza kwamba unapokuwa labda kanisani au unapokuwa kwenye kikundi, wakati wewe kuna hitaji ambalo unaona ni kubwa, yani ni kubwa limekuelemea, yani unalishirikisha pale kwenye kikundi, yani moyo wako umeshuka, unasema kweli kama Bwana angenisaidia hili. Alafu utakapolitaja kuna mtu yeye hitaji lake yani kubwa, yani hilo la kwako akilisikia anaona kama hili jambo gani ile ameleta, yani yeye moyoni mwake anaona kama ni jambo dogo, wakati wewe unajua ni jambo kubwa. Kwa mfano mtu anaweza kuwa na hitaji lake na akasema, Mungu naomba tu nisaidie nisikosee katika kuoa, nipate mke mwema mwaminifu anayekupenda. Alafu ukisema hilo hitaji, mimi anasema mambo ya mke gani, wanawake wamejaa huko tele, ungeomba hata gari, ungeomba hata nyumba. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hitaji ambalo linakusumbua sana, ambalo unaweza kumwambia Bwana wewe, unajua Mungu ametupa nafasi ya kwenda mbele zake bila kuwa na kizuizi chochote. Bwana asifiwe sana. Wangapi ambao wakitaka kwenda kwa rafiki zao wanazuiwa? Yaani ukitaka kwenda kwa rafiki yako anakuzuia. Maana rafiki yako anamwambia nataka kuja kwako, hata kama alikuwa ana kazi anasimamisha. Kwa nini? Kwa sababu anakuheshimu. Anajua wewe ni mtu wa maana. Lakini anajua kwamba kuna jambo ambalo unalo la muhimu, anataka kulisikia. Kwa hiyo atasubiri, ataacha hata hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu inakuwaje sasa? Yaani na Mungu ni zaidi ya huyo rafiki yako. Ndio maana Mungu anamwambia Yakobo, rafiki yangu Yakobo, ndugu yangu, rafiki yangu, mtumishi wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpe Mungu ile hoja ulionayo ya siri nzito ambayo unafikiri kwamba huwezi kumwambia mtu yoyote, na unajisikia kwamba usikie amani sana kumwambia, unaweza kumwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuingia kwenye chumba chako cha ndani na ukamwambia Bwana, na Bwana akafanya na kila kitu kikaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa na jambo langu nikamwambia Mungu kwamba sitaki maisha yangu yategemee mtu mmoja. Yaani hilo nilikuwa tu nilimwambia Mungu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni baba yangu, wewe ni rafiki yangu. Nataka maisha yangu yategemee watu, sio mtu mmoja. Lakini nataka iwe hivi, maisha yangu kwanza yakutegemee wewe, alafu ndipo yategemee watu wengine huku chini. Maana kuna watu ambao ukiwategemea 100 kwa 100 wanasema huyu jamaa tukizima switch hana umeme. Ndio maana wale ambao bosi wenu ni mmoja, heshimu huyo bosi kuliko kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Maana si wakikupa barua kwamba amekuachisha kazi na wewe ndio umepata pressure na sukari na kila kitu. Maana hata hujui kwamba utaenda kufanya nini ili uendeshe maisha. Na wakati huo unakuta bado uko kwenye nyumba ya kupanga, hujajenga wala. Alafu unafikiria kwamba umeachishwa kazi, hujui utaanzia upande gani. Bwana asifiwe sana. Lakini sio kwa Mungu. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa na kuliko jinsi ambavyo tunafikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine ambalo nataka tulione ni kwamba sisi tumeshikwa na Mungu. Twende pale kwenye ile ile Isaya 41. Tuangalie kile kipengele pale, lakini mtu mwingine atatuandalia tena hapo. Kumbukumbu la Torati sura ile 31 mstari wa 6. Twende pale kwanza katika Isaya Tuangalie kitu ule mstari pale, alafu tutauacha, tutaenda katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 31 mstari wa 6.
Mstari wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Haleluya. Kumbukumbu 31 mstari wa 6, nitakushika. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6.
Kumbukumbu Torati 31 mstari wa 6. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema katika Kumbukumbu, nimetaka kukumbusha kitu fulani pale, lakini nataka uangalie kitu hapa. Kumbukumbu hii 31 mstari wa 6, kuna jambo tuliangalia hapa katika kipengele hicho cha kushika, kwamba Mungu ametushika kwa mkono wake. Anasema iweni hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Haya ni maneno yenye nguvu sana. Mungu ametushika kwa mkono wa haki yake, mkono ule wa kuume. Ukiwa unatembea, ukiwa unajua kwamba Mungu amenishika, hautaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kitakachokuogopesha. Hakuna ugonjwa ambao utakutisha, kwa sababu Mungu ametushika. Hebu sema Mungu ametushika. Ngoja nikwambie, Mungu akikushika, wachawi hawawezi kukushika. Yaani ni kama mtoto akiwa yuko na baba yake, baba akiwa amemshika mtoto, hakuna kitu kinaweza kusogea pale. Labda baba awe yani pale ni mapambano, na mtoto anakuwa salama kwa sababu anajua baba amenishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, kwa mfano unaweza ukapita mahali ukaambiwa ili pori lina simba, lakini lile pori lenye simba ukimchukua mtoto mdogo alafu ukapita naye pale umemshika mkono, unafikiri yule mtoto ataogopa? Wewe ndio unajua kwamba ile pori lina simba, mtoto hajui. Yeye atakuwa na shida, anajua niko na baba, sina shida yote. Hata kama hawazi kwa habari ya kwamba porini simba huwa wanakaa, hawazi, hana shida. Baba amemshika kwa mkono, anapita naye kwenye ile, lakini anayejua kwamba hili pori ni hatari ni baba. Bwana asifiwe sana. Anayejua kwamba njia unayoiendea ni hatari ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua kesho yao? Wanaojua kesho itakuwaje? Hawajui. Kwa hiyo anajua kesho ni nani? Ni Mungu, si ndio? Bwana asifiwe. Jamani, anayejua kesho ni nani? Kwa hiyo Mungu ametushika. Yaani mimi hili neno limenifanya nimejisikia vizuri sana. Natamani kwamba na wewe Mungu hili neno uondoke nalo, kwamba Mungu ametushika kwa mkono wake wa kuume wa haki yake. Yaani wakati maadui wanakuja wanataka, nilikuwa najaribu kuangalia nitapata wapi picha ambayo nikuonyeshe jinsi ambavyo Mungu amekushika. Ngoja nikwambie, ndio maana kwenye Kumbukumbu tuliosoma anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa nini uwe hodari? Kwa sababu mtu ambaye ameshikwa na Mungu, mtu ambaye maisha yake ameshikwa na Mungu, mtu ambaye uchumi wake umeshikwa na Mungu hataogopa. Unajua kwa nini watu wanaogopa mambo yatakayo kuja kwa mbele? Hawana uhakika na kwamba wana Mungu au hawana Mungu. Bwana asifiwe sana. Jumatano nilikuwa nafundisha hapa nikasema hivi, wangapi hapa ni watakatifu? Sijui onyesha, sijui watu wawili, wengine wote sio watakatifu, wao ni watu wa jehanamu tu. Nikauliza swali lingine, unafikiri kwamba Mungu alivyosema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ulikuwa unafikiri watakatifu gani? Ni wakina Mtakatifu Yuda Tadei au Ni watakatifu gani unafikiri Mungu alikuwa anazungumzia? Haya, nikasema Biblia imeandika tusiache kukutanika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Watakatifu huwa wanakutana pamoja ili kumwabudu Bwana. Wewe unafikiri ni wapi hao? Bwana asifiwe. Haya, swali lingine leo. Lile la Jumatano achana nalo. Wangapi hawana uhakika kama wataingia mbinguni? Hawana uhakika. Yaani sina uhakika kweli. Sijui kama nitaingia, sina uhakika. Kama nitaingia sawa, kama sitaingia sawa. Iwe itakavyokuwa. Wangapi hawana uhakika? Haya, wenye uhakika kwamba wanaweza kuingia? Swali gumu eh? Bwana asifiwe sana. Swali zuri lakini lina changamoto. Kwa hiyo mtu ambaye Mungu anatembea naye, sikiliza, ukishamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mtakatifu. Hata kama unafanyaga makosa kwa ile, elewa kwamba wewe ni mtakatifu. Hata kama unasemaga mchungaji, ni mtakatifu anayesema mchungaji. Hata kama utoagi zaka, ni mtakatifu asiyetoa. Hata kama unatorokaga unaenda kunywa kidogo, ni mtakatifu anayekunywa. Malizia basi. Ni mtakatifu anayekunywa. Anywi sana, anakunywa kidogo. Wewe ni mtakatifu. Mungu anapendezwa na wewe. Alafu kitu cha ajabu ambacho utashangaa ni kwamba ulikuwa unafanya mambo mabaya wakati Mungu akiwa amekushika mkono. Yaani Mungu anakushika mkono na wewe unakimbilia kwenye mambo mabaya na Mungu amekushika mkono. Unasema Mungu wangu, Mungu nisamehe kwa kweli, sikujua kama ulikuwa umenishika namna hii alafu bado unaenda kwenye sikujua, nilikuwa naenda kwenye umbea lakini sikujua. Yaani Mungu nisamehe, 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 nisamehe. Wanasema hivi Waswahili wanasema hivi, wakati Adamu anakula lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, lilikuwa lina pande mbili. Kuna sehemu moja lilikuwa ni litamu na upande mwingine lilikuwa ni chungu. Sasa alipokula ule upande mtamu akamaliza, alipoanza kuja kula kule kwenye uchungu, akatamani arudi kule kwenye utamu, hamna tena namna. Kwa hiyo Mungu ametushika. Bwana asifiwe sana. Wewe umeshikwa, yani ukiwa unatembea barabarani, ukiwa kazini, ukiwa ofisini, ukiwa mahali popote, jua kwamba mkono wa Bwana uko pamoja na wewe, umekushika. Hakuna mtu ambaye atakusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende Zaburi ya 118. Hakuna mtu atakusumbua. Mkono wa Bwana umekushika. Hakuna mtu atakaye, wachawi hawatakusumbua, waganga hawataweza kukusumbua. Hakuna mtu atakaye kusumbua wewe, ni Mungu yuko pamoja nawe. Mkono wake umekushika. Zaburi 118 mstari wa 6 na wa 7.
Zaburi 118 mstari wa 6 na wa 7. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
Haleluya. Bwana yuko upande wangu. Bwana yu upande wangu, sintaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Mwanadamu atakutenda nini? Mganga atakutenda nini? Mchawi atakutenda nini? Bwana yuko upande wako. Jamani, hilo unahitaji tu kuliamini tu automatically kwamba Bwana yuko upande wako. Bwana asifiwe sana. Hauna haja ya kuogopa. Yaani elewa tu kwamba Bwana yuko upande wangu. Mwanadamu atakutenda nini? Baba Askofu napenda anasema maneno haya, na nukuu. Anasema kama mtu akupi chakula, hakulazi, yani maana yake akupi mahali pa kulala, usimwogope. Kwa anakulisha, mwambie jirani yako siwaogope hao. Hawanilishi. Na kama wananilisha leo wasilete tena.
Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu wengine wanakulisha ili wakutawale, ili wakumiliki, ili wakuongoze, wafanye wanavyotaka wao. Wao wenyewe wanafurahi wakiwa wanaona kwamba unakuwa ombaomba. Nani unajua nani wanafurahia. Bwana yuko upande wetu. Hatuwezi kuwaogopa wanadamu. Mwanadamu atatutenda nini? Atafanya nini? Kwa mfano, kuna wale watu wanasemaga, unajifanya mjanja, leo utaniona. Naambia haya, nenda kapambane, tuonane wote kwa pamoja. Tukutane hapo kwenye uwanja wa mapambano. Bwana asifiwe sana. Wewe usifanye vita jinsi ya mwili. Sema amina. Wakikutishia kimwili, wewe unapanda hapo kwenye roho. Unapanda rohoni. Unaambia Bwana, wamesema utafanya 1 2 3, nataka upambane nao. Na ule mstari wa 7 unasema, Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Wale wote wanaokuchukia utawaona wameshindwa. Bwana asifiwe sana. Utawaona. Kuna mama mmoja alikuwa anafanya kazi serikalini, akapata scholarship ya kwenda nje, kwenda kusoma. Bosi wake akamwambia hivi, kama mimi nimekalia hichi kiti, nakwambia hiyo nafasi hautakaa uipate. Mimi nikiwa kwenye kiti hichi hautapata hiyo nafasi. Yaani anamchukia, na yule mama alikuwa ameokoka. Yule jamaa amepambana, yani hataki. Kwa hiyo ile nani alipokuja ya kumfanya ajazi akumpa, akamwambia haya hapa, ila sitakupa. Yule mama akaenda kwa mchungaji wake akamwambia, mchungaji akamwambia hamna neno, tumuombe Mungu. Wakamwomba Mungu, wakaendelea kuliombea hilo jambo, akamwambia Mungu, Mungu tu atafungua mlango. Mchungaji anamwambia Mungu ni mwaminifu, atafungua mlango mahali pengine, usijali. Unataka lakini usiendelee kwenda kusoma yeye, utaenda tu. Mama akasema sawa mchungaji, sawa baba, nakubali, naamini. Akaenda, siku zikaenda, miezi ikaenda. Ikatokea siku moja yule baba akapelekwa makao makuu. Yaani akatoka kwenye huku chini akapelekwa ofisi kuu kule Dar es Salaam. Sasa yeye anasaini makaratasi ya watu wanaotoka mikoani ambao serikali inawapa nafasi za kwenda kusoma. Sasa si yale makaratasi akaja tena, mama akajaza huku, kwa sababu yule ambaye amekalia kile kiti alishaondolewa, amekuja mwingine na hana bifu lolote na yule, kajaza nini kila kitu na nini, kajaza kamaliza. Alafu ameandaa passport yake, visa imeshaandaliwa. Sasa yule jamaa pale kwenye kitengo alichopewa, kazi yake ni kupiga tu muhuri zile fomu, akipiga muhuri pop, imeondoka, imepita. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye akileta ile makaratasi ameshasahau kwamba kuna mtu amemblock huko, amemzuia. Watu ambao wanasaidiwaga na Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu ambao hawazuiliki kwa ile kawaida. Amesahau na Mungu amempeleka kule ili kwamba asije akamzuia huyu mtu wake hapa kwenda kwa anakotaka kwenda. Kwa hiyo akapiga nani mihuri ya makaratasi papa, ajue hata ile jina alikumbuki tena. Alikumbuka alipomuona amekuja, ndo anatakiwa mpe karatasi aende kubadilisha, hawezi tena. Bwana asifiwe sana. Akamwambia we umekuja na huku? Akamwambia nimekuja. Akasema Mungu wangu anatabadilisha tena nini? Akamwambia umekuja? Akamwambia kabisa we na mimi niko hapa makao makuu haupiti. Yaani kuna watu ni kizuizi, ni kisiki, wanakisha kwamba kwenye maisha yako haupiti, haupenyi, hauendi unakotaka kwenda. Lakini kwa msaada wa Mungu utapita. Bwana asifiwe sana. Kwa msaada wa Mungu utapita. Kwa hiyo yule mama, jamaa mmoja akaja pale akamwambia, "He, wewe unashangaa nini? Makaratasi umepiga muhuri mwenyewe, cheki hapo." Kachipekwa pekwa hivi kuta jina lake, ukishapiga muhuri kule na umeshasave kule kwenye kompyuta, kule mambo yameshakuwa deliver kule, hamna kinachorudi. Kule ukishasaini nini, ukishairuhusu hiyo mamala umeenda. Akasema se. Amepitaje huyu mama? Yaani nimemzuia. Yaani huyu mama ana bahati, huyu ana bahati, sio tuna bahati, tuna mkono wa Bwana. Si hatuendi kwa bahati bwana, tunatembea na mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa yule mama akaenda kusoma, akapita akaenda, lakini amezuiliwa kwa gharama yote.
Na mimi natangaza mchana wa leo, wanaokuzuia ndio hao watakuruhusu uende. Wale ambao wanakuzuia kwenye masomo, kwenye biashara, wale wale ndio watasema pita, tumeshindwa kukuzuia. Bwana asifiwe sana. Tumeshindwa. Ngoja nikwambie, kuna wimbo mmoja aimba dada mmoja hivi wa Kenya, anasema ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Hamna haja kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako. Unasikia hiyo? Bwana asifiwe sana. Wewe usimwombee adui yako afe. Sasa ataonaje yale mema? Atampa lini Mungu utukufu? Wakati wanasema huyu jamaa mwaka huu hautaisha tutamuua, huo mwaka ndo anaona umejenga. Wakati anasema huyu jamaa hii kazi yake itakufa, ndo anaona umefungua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu anayetusaidiaga sisi ni Mungu. Sisi ni wale ambao tunasaidiwaga na Bwana. Sisi ni wale ambao mkono wa Bwana unatembeaga juu yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe na mimi sasa hivi nisema Mungu basi nisamee yale maombi mengine nilikuwa naomba kule, si usimuue. Yaani sasa wewe badilisha maombi sasa hivi. Mwambie Mungu huyu jamaa usimuue. Naomba usimuue. Mpe maisha marefu. Aone zile baraka ulizoniwekea, azione kwa macho yake ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kutenda kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo tutaliona hapo, Rumi 8:31. Warumi 8:31.
Warumi 8:31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa hiyo kwenye maisha yako tafuta Mungu awe upande wako. Tafuta Mungu awe upande wako. Na wewe kaa upande wa Mungu. Bwana asifiwe. Tafuta Mungu akae upande wako, na wewe kaa upande wa Mungu. Tatizo watu wengi hawajulikani wamekaa wapi. Hata yule jamaa alimuuliza yule ndugu yake kwenye vita, anamwambia, walikuwa wanapigana vita, akamwambia niambie, uko upande wa Bwana au upande wa adui? Mwambie jirani yako, uko upande gani? Upande wa Bwana au wa adui? Usiogope kumwambia, mwangalie tu usoni namna kama mimi ninavyomwangalia hivi. Mwambie eti ndugu yangu, uko upande wa Bwana au upande wa adui? Hata kama amekwambia uko upande wa Bwana, lakini anajibu sahihi. Jibu sahihi analo, si ni kweli? Maana roho ya mwanadamu haisemagi uongo. Roho ya mwanadamu na ya Mungu. Yaani hakuna ijuaye roho ya mwanadamu ila mwanadamu mwenyewe na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yaani Bwana akiwa upande wetu, magonjwa hayawezi kuwa juu yetu. Umaskini hauwezi kuwa juu yetu. Mateso hayawezi kuwa juu yetu. Pressure haiwezi kuwa juu yetu. Kisukari hakiwezi kuwa juu yetu. Kwa sababu Bwana yuko juu yetu, hakuna kinachoweza kuwa juu yetu. Bwana akiwa upande wetu, hakuna kinachoweza kuwa juu yetu.
Amen.
Bwana asifiwe. Hamna. Unajua, kabla shetani hajamshambulia mtu, kitu cha kwanza ambacho anafanya ni kumpa hofu. Anakupiga hofu kwanza. Biblia inasema kwamba mtu huwa anapigwa hofu, anaanguka shimoni. Akishaanguka shimoni, akiwa anapanda kutoka shimoni, anakutana na mtego. Kwa hiyo anaingia kwenye mtego. Na hiyo kanuni ambayo shetani anaitumia, ameiga kwa Mungu. Mungu anaitumiaga hiyo.
Mungu alitaka kumuua mfalme mmoja, kabla hajamuua akampiga kwanza kwa hofu, akakimbilia kwenye nchi yake. Alipoenda kwenye nchi yake, Mungu akaenda kumuulia kule. Mungu mwenyewe, sio shetani. Mungu akamuua. Au hujui kwamba Mungu pia anauaga watu? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema na wale waliouawa na Bwana, sio na shetani. Waliouawa na nani jamani? Na Bwana. Sasa sisi hatutauliwa na Bwana kwa sababu tunampenda Bwana. Sema amin.
Amen.
Haleluya, tutakuwa aha, sawa. Kwa hiyo Bwana yuko upande wetu, hakuna ambaye anaweza kuwa juu yetu ala kitu chochote. Mathayo 5:20.
Mathayo 5 mstari wa 20. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati una tafakari kuhusu jambo hilo, kitu ambacho nilikuwa nataka uone hapo ni kwamba kuna kitu kinaitwa haki ya Mafarisayo au haki ya waandishi. Kuna haki fulani ambazo wale watu ambao hawamchi Mungu huwa wanakuaga nazo. Sasa Biblia inasema haki yetu lazima izidi. Kwa hiyo wakati unatafakari kwamba mkono wa Bwana uko juu yako, na Biblia inasema ni mkono wa haki. Hebu sema mkono wa haki. Kwa hiyo unapokuwa mkono wa haki, unapokuwa mkono wa kuume wa haki ya Mungu, na wewe ukiwa ni mwenye haki, kuna haki unaweza takiwa kuwa nazo ambazo wengine wanatakiwa wasiwe nazo, ambazo Biblia inasema zizidi za kwao. Mmojawapo ni wale wakiwa wana haki fulani ambazo wanazo, lakini wakiwa hawana uwezo wa kusamehe, wewe mwenye uwezo wa kusamehe umeshawazidi. Umeshaona hiyo eh? Bwana asifiwe sana. Umeshawazidi. Nilikuwa na nimekutana na kesi moja ya fungu la 10 ya kidini. Yaani nani kiongozi analalamika kwamba mtu analipwa mshahara ni mwalimu. Yaani mwalimu analipwa mshahara wa sio 400,000. Maana mimi nilisikia analipwa mshahara wa 400,000. Nikasema yani mtu analipwa mshahara wa 400,000 anatoa fungu la 10 shilingi 1,000. Yaani huu ni ujinga na upumbavu, hii kazi haiwezi kwenda. Yaani huyo mtu alikuwa analalamika. Lakini kukiwa kuna mwalimu ambaye analipwa 400,000 hiyo hiyo anatoa fungu la 10 40,000, haki imezidi yule wa 1,000. Si ndio hivyo? Bwana asifiwe sana. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo kuna haki fulani ambazo zina Mungu anaziangalia pia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hilo ni jambo ambalo tumegependa kuliangalia, lakini nataka nimalizie kwa kusema hivi kwamba kwa kipengele hichi kwamba sisi ni wale ambao Mungu huwa anatutia nguvu. Pengine vingine nimeviacha kwa makusudi, lakini sisi ni wale ambao tunatiwa nguvu na Mungu. Wacha tuangalie andiko hili Isaya. Twende pale kwenye Isaya tena 43. 41, samahani, pale pale tulikofungua 41, alafu nikupeleke kwenye kipengele fulani hapa tukamalizie. Soma mtumishi wa Mungu Isaya 43, pale kuna kipengele pale nataka ambacho tukione tena.
43,
41 kwanza.
41,
41, ambapo tuanzie tuangalia tu mstari ule kama wa 3 na wa 4.
41 mstari wa 3 na wa 4. Awafuatia apita salama hata kwa njia asiyoikanyaga kamwe kwa miguu yake. Ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo, aviitaye vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye. Mstari wa 5. Visiwa vimeona vikaogopa, ncha za dunia zilitetemeka, walikaribia, walikuja. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
Amina.
Amen.
Asante. Twende pale mbele kidogo, rudi nyuma kidogo. Isaya ule mstari wa sura ya 40 mstari ule wa 29.
Mstari wa 29.
Ndio.
Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Asante.
Amen.
Asante sana. Huwapa nguvu. Asante kwa ajili ya hilo. Lakini nataka uweze kuona tena andiko hili. Anasema huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Huyo ndio Mungu tuliye naye. Mungu wetu, kuna wakati unafika mahali unachoka. Kuna wakati unafika mahali hata akili yako haijui ifanye nini. Kuna wakati nguvu zako za rohoni zinapungua, zinaisha kama sio kupungua kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema Mungu ndiye anayetuongezea nguvu. Kila mtu ambaye anaonekana kwamba hana uwezo, anayempa tena uwezo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo tunapewa na Mungu. Na ndio maana kila kitu ambacho unakifanya na mafanikio uliyoyapata umeyapata katika uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba mafanikio yangu ni mafanikio ya kanisa, mafanikio yako ni mafanikio ya kanisa hili. Tuko pamoja? Yaani wewe ukipata fedha ukiondoka kanisani umejilaani. Kwa sababu Mungu amekufanikisha ili uendeshe hii kazi. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri kwamba Mungu amekupa ili ule tu wewe na watoto wako? Utakula wewe na watoto wako, na Bwana naye atakula kwenye hiyo hiyo ambayo amekupa. Tuko pamoja jamani? Mafanikio yetu ni mafanikio ya ufalme wa Mungu, ni mafanikio ya kanisa hili. Kwa hiyo usije na sisi tunasikitika wakati umepata kazi ndio unahama kanisa. Sasa jamani, sasa hivi na kazi afu nimenunua gari, hii barabara ya kuja kanisani ni mbovu sana, labda kama wataitengeneza siwezi kupitisha gari yangu pale. Kwa hiyo umesahau kwamba ulikuja hapa ukiwa una gari na Bwana amekupa gari, sasa unachagua barabara ya kupita. Umesahau kwamba aliyekupa nguvu ni Mungu. Yaani ni sana kusema hivi. Ngoja nikupe mfano mzuri utanielewa. Ni sana kusema hivi, mtoto yuko nyumbani, sawa? Si ndio ndugu yangu, kama umemaliza chuo, umefanya kila kitu, umefanikiwa. Sasa baada ya kufanikiwa unasema hivi, mimi sio wa Kigoma. Sasa umeshanunua mkoa wa Kilimanjaro, umenunua eneo lako, una gari, una mke wako mzuri, una watoto. Unasema sikiliza, sijazaliwa Kigoma, wala sina wazazi Kigoma, sijawahi tokea Kigoma. He, wewe kweli wewe sio wewe, imekuwaje tena? Kuna mzee mmoja alikuwa na kampuni ya utalii, alafu akawaalika wazungu waje kutembea kwake, lakini hapo nyumbani amejenga nyumba kubwa nzuri. Wale wazungu wanalala wanakaa pale kwake, wanakula pale nini, wamekuja tu kufanya utalii, lakini wanalala, amestaka walale pale. Ni marafiki zake, ni wageni wake ambao ni wa muhimu sana. Lakini sasa wazazi wake baba na mama wapo, lakini ni wazee. Kwa hiyo alichofanya yeye, Kuna kijumba kiko hapo pembeni ya ile nyumba kubwa, akawafungia wale wazee kule ndani, baba na mama, akawafungia kule ndani kama amefungia mabata. Wanakaa kule. Alafu anaenda anasema, "We, wapelekea wazee chai nini?" Anafungua mlango, anaingiza chai, funga. Wazungu wasija kaona wazee wewe. He, siku moja mzee amesema, jamani, hivi mbona huko nje kuna mambo mazuri namna hii hataki kutolewa? Akachungulia namna hii. Mzungu akamwona, hai. Akaenda pale akasema, akaambia yule mzee nini? Kina nani? Akasema, ni unajua ni wazazi wangu, lakini wameshazeeka na nini, afu nimeona sio vizuri wageni watawasumbua wageni. Wale wazungu wamesikitika sana. Wamesema hawa ndio wamekuzaa wewe. Hawa ndio wamekuzaa wewe, leo unataka kuwakataa. Umesahau kwamba hawa ndio walikubeba, ndio walikufanyia kila kitu, walikupa nguvu ya kila, na ukafika hapo ulikofika. Umesahau. Ngoja nikwambie, ukisahau kitu Mungu alichokufanyia, ukisahau mambo ambayo Mungu ameyafanya kwako na pale alipokutoa, hutaweza kutembea na Mungu. Na mtoto mwingine hivyo hivyo akamwambia babake, kuanzia leo niambie nikulipe shilingi ngapi unifute kwenye idadi ya watoto wako. Mtoto ameshashika hela, hataki tena, anasema sina hadhi kabisa ya kuwa hapa nyumbani, sina hadhi, sifanani na hapa nyumbani tena. Yaani amekuwa mtu mkubwa, ni tajiri, yaani anaona hata pale nyumbani eti kama alizaliwa kwa bahati mbaya. Mwambie jirani yako ulizaliwa hapa Betheli sio kwa bahati mbaya, ni kwa uhakika. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu amekuleta hapa kwa sababu ana kusudi. Sasa akamwambia mzee, nikulipe shilingi ngapi? Yaani amesahau kwamba baba yake ndo alimshika, akamtia nguvu, akamsomesha, amesahau. Ndio nataka ukae hapo kwenye hiyo point kwamba Mungu ndiye anayetupa nguvu, usije ukasahau hilo. Na akamwambia mzee, nikulipe shilingi ngapi? Nani mama ngoja niongee na mke wangu. Nani? Nani? Lakini sio wewe. Basi ngoja nitafute mama basi, maana naona utaniletea shida. Mama. Ni mfano tu. Huyu atupe shilingi ngapi? Lakini tupike chakula kwanza alafu tumuonyeshe mfano. Akiweza hilo zoezi atulipe. Wakasema sasa mwanangu, kabla hujatulipa tunataka tupike chakula kizuri. Alafu ukishakula tutakwambia gharama ya kutulipa. Basi kumbe wazee wamepata ufunuo. Sasa mama, nenda toilet, shusha mzigo kidogo. Uchote, unajua ule unaokujaga wa kwanza ni special, ule hauna sumbui sana. Ule hata daktari anasemaga pima choo. Ukienda kuchota hamna shida. Ikishaka masaa machache ndio inasumbua. Tap. Lete. Pika pilau nzuri, nyama safi, kuku, kila kitu. Alafu chakula yake weka hiyo kinyesi hapo katikati ya chakula, funika na hiyo wali, weka nyama juu. Jamaa yuko pale mezani anakula. Hii na makuku. Anasema nani? Mzee, nimeshakaa amekaa Marekani sana. Nimeona kwamba Tanzania hapana nchi nzuri. Mimi nataka kubaki Ulaya, pata wazee wengine kule Marekani. Niambie shilingi ngapi? Niko tayari kulipa dola zote mtakazo. Hata kuwalipa kwa dola inawezekana. Na huko anakula. Amekula akafika katikati, piga pap kijiko chapu kucheke namna hii. Mzigo huu hapo. Mzee, mmeamua kunidharau namna hii? Sasa hatujaguza. Sio nataka kutulipa. Sasa ndio hivyo ulitulishaga mavi sisi tukala mavi yako kabla hujafika Marekani. Haya tulipe sasa. Mzee ametubu kila kitu, anasema kuanzia leo hili jambo sitaka nilifanye tena. Sisi tulikusomesha, tumecheza na mavi yako usiku na mchana, tumenina wewe, utatulipa shilingi ngapi wewe? Yaani amesahau kwamba baba yake ndio alimpa nguvu akamsomesha, akafanya nini, anaambia nikulipe shilingi ngapi? Unifute kwenye familia yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tajiri mkubwa akala kinyesi akiwa ukubwani. Alafu akashindwa kumlipa baba yake mzazi kwa kile ambacho alikuwa anafikiri kwamba ameweza kwa nguvu zake. Mwambie jirani yako, hatujawahi weza kwa nguvu zetu. Hatujawahi weza kwa nguvu zetu.
Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, yaani Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu mwenyewe akatuagiza akasema utakapofanikiwa. Yaani Mungu anatuaga tahadhari mapema. Anajua, yani mtu aliyeokoka jamani, anayetembea na Mungu ni lazima, hebu sema ni lazima, atafanikiwa tu. Hakuna mtu ametembea na Mungu akawa maskini. Amna. Labda kama unatembeaga na Mungu bandia. Lakini kama ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wewe lazima utafanikiwa tu. Yaani iwe itakavyokuwa, wachawi wapinge wasipinge, hao watakuwa wanakuchelewesha, lakini wewe lazima utafanikiwa. Kwa hiyo akasema, mwanangu, utakapofanikiwa, basi tulisome. Sikuwa nimeliandaa, acha tulisome. Kumbukumbu la Torati. Sijui hata liko wapi, ndio nalitafuta sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati, wewe ukipata tusome, na mimi nalitafuta hapo. Sikuwa nimetaka hili, sijaliandaa mimi hili neno, lakini kwa sababu limeletwa na Roho hapa, namalizia kwa andiko hili hapa. Vitu vingine jamani, tunaenda tu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, lakini hili nilisome hapa sasa kwa sababu Bwana amelileta hapa, nimalizie kwa neno hili katika mchana wa leo. Kumbukumbu la Torati, nitafutie hilo andiko mtu wa Mungu. Kumbukumbu la Torati mwenyewe nitakupa tu dakika chache sasa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mimi nataka tu wale wasomi wa Biblia. Wale ambao wanasoma Biblia leo nimewakamata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Utakapofanikiwa nafsi yako isije kafanya jamani ikainuka. Sipopata basi nalielezea tu, maana ninalijua. Kwa hiyo wewe niamini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema utakapofanikiwa, vitu vyako vitakapoongezeka, usimsahau Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye akupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Usije ukasahau hilo. Yeye ndiye Mungu ambaye anakupa utajiri. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia jambo hilo, kwamba kwa kuwa Mungu ndiye ambaye ananifanikisha, ndiye ambaye ananipa yote hayo, sina haja ya kumsahau. Ni lazima nitembee naye, ni lazima nimwabudu, ni lazima nishikamane naye, nikijua kwamba anayenipa yote haya ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sijaliandaa, kwa hiyo liache tu, kama ukilipata utaniambia. Kwa hiyo utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Lakini kwa sababu gani? Ili alifanye imara agano lake. Kwa hiyo wanaofanikishwa na Mungu ni kwa malengo ya kulifanya imara agano. Kwa hiyo ninamalizia kwa kusema Mungu ndiye ambaye anayetupa nguvu za kupata utajiri, anatupa nguvu za kujenga, anatupa nguvu za kufungua mabiashara. Mungu ndiye anatupa nguvu za kufungua huduma. Mungu ndiye anayetupa nguvu. Kwa hiyo utakapofanikiwa, na mtumishi wa Mungu amesema hapa kwamba Mungu atatufanikisha sana. Usije ukasahau kwamba Mungu amekushika kwa mkono wake, lakini Mungu amekupa nguvu za kupata utajiri ili alifanye imara agano lake hata hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbuka hilo. Na mimi nataka mchana wa leo tuishie hapa, lakini nataka tukamwombe Mungu kwamba Mungu atusaidie mahali popote ambapo tunapita, mahali popote ambapo tunaenda, tukumbuke hili kwamba mkono wa Bwana uko juu yetu. Usiogope mtu wa Mungu, usiogope jambo ambalo liko mbele yako, usiogope yale matisho ambayo watu wanakutisha, usiogope yale magonjwa hatari ambayo unasikia watu wanayataja, hayatakupata wewe. Tena maandiko yanasema wazi. Asante mtumishi wa Bwana. Kumbukumbu la Torati 8. Tulisome tu, tusome kwa sababu tulikuwa tumekusudia kusoma, tusome. Asante mtu wa Mungu. Huyo anasoma Biblia, mtu wa Mungu. Asante, Mungu akubariki sana. Asante sana mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya 8.
Tusomee pale mtumishi wa Bwana ukipata sura ya 8. Asante kwa hilo. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 18.
Tasoma. Hapo usiseme, tasoma mstari wa 18.
18 ndio.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Asante.
Amen.
Asante mtumishi wa Bwana. Ndio hilo hapo. Kwa hiyo utaenda kuna nini? Kwa hiyo usiogope. Na hata kama dunia jana tulipokuwa kwenye ile graduation, yule mgeni rasmi akasema hivi, lazima alitoa neno moja pale. Akasema hivi kwamba ninyi wasomi mliosoma ambao mnahitimu leo, lazima muondoke kwenye ule mfumo ambao watu wanasema ukisoma hakuna ajira. Lazima utoke hapo. Na hiyo inaanza huku kwenye ufahamu wako. Ukubali kwamba iwe wengine hawana ajira, mimi nitapata ajira. Bwana asifiwe sana. Mungu ana uwezo mkubwa. Kama hawatapata ajira ni wao, ila walioko upande wa Bwana ajira zao zipo. Sisi tunawafahamu watu wengi ambao wamemaliza chuo na walikuwa hapa kanisani, nilikuwa nawashuhudia watu wa Mungu jana, na wako kazini. Ukitaka nitakwambia tu, wamesoma kuanzia sijui kidato cha kwanza mpaka wamaliza chuo wakiwa hapa na wanafanya kazi sasa hivi, tunawaambia wanafanya kazi. Hata wanafunzi ambao mko hapa mnasoma, achaneni na hiyo hadithi ya kwamba tunasoma hamna kazi. Wanaosema hamna kazi ni wao, hawana Mungu. Nani atawatafutia kazi? Nani atawapa kazi? Mambo mengine inahitaji mchawi ameshikilia hapo kwenye ulimwengu wa roho. Aondoke yeye, wewe uingie. Anajua kumpangua huyo mtu. Anajua jinsi gani ya kumtoa. Maana lazima afe mfalme Uzia ili wewe umuone Bwana. Hey, kuna mtu anatakiwa aondoke uingie hapo wewe. Si umesikia hata mtumishi wa Mungu ile Jumapili hapa mambo yanavyoendaga? Si ukitusumbua si hatuna shida na wewe. Tunaenda kwenye chumba chetu cha ndani. Tunaongea na mkuu wa meza, mkuu wa siku. Tunaambia huyu jamaa amesema hivi na hivi, ndio tunafanyaje? Umekubali au tuachie au tung'ang'anie? Sasa usiachie. Hata Daudi alikuwa anambia Bwana, hao maadui sasa wako upande huu, ni kwee au niache? Anasema kwea. Akikwea anaenda kuwapiga. Na alikuwa anauliza kila mara, ha Bwana, sasa maadui wako bondeni, niteremke au usiteremke? Zunguka. Anapewa maelekezo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana yule mtu wa Mungu, watu wanakufanyia fitina ili uondolewe kazini. Sasa badala ya kuondolewa kazini, unaongezwa na cheo kingine. Hiyo inaitwa double double. Kila kitu mara mbili, mara mbili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope jambo lolote ambalo unalisikia kwenye masikio yako ya nyama, hayo utayasikia tu. Mimi nasikia tu kama sasa hivi sisi ofisi zetu ziko karibu na KCMC. Kwa hiyo madaktari wakija, unasikia hadithi wanasema kwamba yani jamani, hapo KCMC kuna wagonjwa wengi wa nani, figo, wanasumbuliwa na figo, sijui kuna magonjwa mengi yanatishatisha, yale magonjwa ambayo yakikupata hayo. Hata kuna mmoja alipata hiyo huko Marekani, akawekewa figo ya nguruwe, yule jamaa ameshakufa. Yaani tunapambana tukuwekee mpaka figo ya nguruwe, lakini figo ya nguruwe nayo inafeli, unaondoka. Na mimi nakwambia usiogope kwa ajili ya jambo lolote. Maana Biblia inasema yale magonjwa yaliyowapata wa Misri hayatawapata ninyi. Yaani magonjwa yanayowapata watu wa duniani hayatakupata wewe. Pressure, sukari, kansa, sijui nini nini. Wewe ukishaona una dalili hizo, nenda mbele za Bwana, mwambie umesema haya magonjwa yanatakiwa hao walioko duniani ndio watawapata. Mimi mtoto wangu anapata kansa? Hamna. Kisukari? Hamna. Pressure ya macho? Hamna. Mmoja Kuna mtoto wa jicho, akasema mama yake ana jicho yuko wapi? Na baba yake ana jicho. Yaani kwa hiyo kuna mtoto tu, mtoto hana baba wala mama. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu mwenyewe amesema. Kwa hiyo wewe huna haja ya kuogopa wala usisikilize dunia. Na jamani, dunia tunayoishi inayo kelele nyingi, lakini sisi tunaishi duniani, lakini wenyeji wetu ni mbinguni. Sisi tunasikiliza taarifa inayotoka juu, sio huku hakutatusumbua. Bwana asifiwe sana. Huku yani huku mambo mengi yanaweza katokea, lakini hamna shida. Nilikuwa naambia jamaa mmoja anasikiliza dunia. Yaani mtu mmoja ameniuliza swali moja nimsaidie. Akanambia, mtumishi, namaliza. Mtumishi, hivi mtu amelogwa taira kabisa, hajui chochote, akafa na ukichaa wake. Sasa jamani, Mungu huyo anamwangaliaje? Mungu usingemuona kwamba amefanyiwa ubaya aende mbinguni? Kama Mungu wetu ni wa kanuni. Awe kichaa, awe stafu, awe mento, awe mzima, kama hakumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hiyo hamna namna. Lakini kwenye ufalme wa giza ni mambo ya kawaida. Kufanywa kichaa ni kawaida, kufanywa staff ni kawaida. Jana yenyewe nilipokuwa naenda kwa Mwenge, nakutana na mama mmoja kichaa, akasema fanyeni haraka, yani yuko mwenyewe, fanyeni haraka, nataka kupata hiyo quotation mapema. Nikashtuka. Quotation, huyu naye ni fundi nini? Kwa hiyo kuna mahesabu yanapigwa mahali. Quotation, kwa hiyo anasema nataka nipate hiyo quotation mapema. Nikashtuka. Nikasema unaweza kukuta unakupishana na mafundi wenzako bila kujua. Huyu inawezekana ni fundi huyu. Quotation ya nini anaipata? Mbona yuko barabarani? Kabidi nisimame kwanza pembeni nikamwangalia. Nikasema huyu quotation anayetaka ni ya wapi? Kuna mahesabu anayataka huyu ili ayafanyie kazi. Kwa hiyo Mungu, yeye Mungu hivyo vitu anajua. Ufalme wa giza, uonevu ni kawaida. Yaani wewe kufanywa staff ni kawaida. Yaani ndio taratibu za huo ufalme. Lakini kwenye ufalme wa Mungu ni amani, ni haki, ni furaha. Sema amina. Kwa hiyo weka kwa Mungu. Kwa hiyo nikamwambia aje kwa Mungu, asipokaa kwa Mungu hamna namna. Yaani Mungu, huruma ya kibinadamu haitafanya, huruma za Mungu sio huruma za wanadamu. Kuna wakati mwingine wewe mwanadamu unaweza ukamhurumia mtu sana, Mungu wala ukakuta hata hamhurumii. Wala anasema ndio kawaida ya huo ufalme, hamna shida. Anahitaji tu neema ya Mungu ili avute upande wa Mungu. Sema amina. Basi nataka tusimame tuweze kuomba. Nataka niombe na watu wachache. Mtu ambaye anatembea, mtu ambaye anatembea akiwa ana hofu, ana hofu. Kuna mambo ambayo yanamtisha. Kuna vitu ambavyo anasema sijui kama nitaweza kufanya hivi. Yaani amejaa uoga. Kama yupo mtu wa hivyo, nataka niweze kuomba kwa ajili yake. Nyosha mkono juu. Nyosha tu mkono juu. My God, my Lord. Asante Bwana. Wewe ni Mungu. Umesema utatushika kwa mkono wako wenye nguvu. My God, my Lord. Njoo mbele. Kama yuko mtu wa jinsi hiyo ambaye anataka hata kufungua biashara lakini anaogopa, hajui atafanyaje. Kuna kitu kinamwambia hautaweza, lakini iko neema ya Mungu katika ibada hii na katika mchana wa leo ya kukuwezesha. Nimekwambia anayetusaidia ni Mungu. Njoo tu mbele mtu wa Mungu. Mungu yuko mahali hapa ili atusaidie katika wakati huu.
Kwa ajili ya ambao mbele, nikwambie jambo moja. Wakati mwingine umejaribu kufanya mambo mazuri lakini umezuiliwa. Ni kwa sababu tu hukutambua ya kwamba kuna mkono wa Bwana ambao uko juu yako, na wewe ni katika wale ambao Mungu huwa anawasaidiaga. Nataka niombe pamoja na wewe katika siku ya leo. Mungu akupe neema. Kile ambacho unataka kukifanya, kile ambacho umekusudia kukifanya, lakini moyoni unazuiwa, basi Mungu akakupe neema tena. My God, my Lord. Sante Bwana. Sante Yesu. Niombe wazee wa kanisa waje tu mbele. Tuombe kwa ajili ya watu hao. My God, my Lord. Wewe ni Mungu. Sante kwa ajili ya watu hao. Najua Bwana kuna kitu ambacho unakusudia kukifanya katika maisha yao. Naomba neema yako ikawe juu yao. My God, my Lord. Nataka niombe pamoja nao. Ninyi ambao mmekuja hapa mbele, nataka mtamke maneno haya. Ninyi ambao mmekuja hapa mbele, nataka mtamke maneno haya. Hebu nyosha mikono juu. Nyinyi ambao mko kule nyuma, mtanyosha mikono yenu mbele ili kuomba neema ya Mungu itakayowawezesha na mkono wa Bwana ukawashike katika mchana wa leo, na mabadiliko yakatokee katika maisha yao, na sisi tuwe ni mashahidi ya yale ambayo Mungu atayafanya kwenye maisha yao katika siku ya leo. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesimama tena katika madhabahu yako. Ee Bwana, nimelisikia neno lako na nimekuja ili kwamba neema yako na mkono wako, ule mkono wa kuume wa haki yako, ukanishike, ukaniongoze kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye huduma yangu. Mema yakatokee katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana, maana kuanzia siku ya leo hofu, uoga hautakuwa sehemu yangu. Ninakataa roho zote zinazonipa hofu kwa jina la Yesu. Kila roho inayenizuia katika ulimwengu wa roho ninaikataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo ninapenya, ninapenya kwa jina la Yesu katika ulimwengu wa roho. Ninapenya kiuchumi, kiafya, kibiashara kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Basi nataka wakati tuende mbele za Bwana, endelea kumshukuru Mungu kwa sababu jambo hilo. Wakati nikiomba mchungaji, mtumishi wa Mungu, mchungaji Daninga haweze kuweka mikono pia juu yako, na watumishi wa Mungu wazee wa kanisa wakiwa wanaweka mikono pia juu yako.
Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunaachilia neema yako ya pekee juu ya mama huyu na kila mmoja aliyesogea mbele. Katika jina la Yesu ninasimama kuharibu kila utawala wa giza. Ninasimama kuharibu kila ufalme ambao umezuia mafanikio yake, ambao umezuia baraka zake. Katika jina la Yesu, kila jitihada ambazo amekuwa akijaribu kwa muda mrefu kuzifanya ili aweze kusogea mbele, katika jina la Yesu ninapita kwenye huo utawala, kwenye ulimwengu wa roho, ninavunja na kuharibu hizo madhabahu za mabibi na mababu. Katika jina la Yesu ninaharibu huo utawala, ninaharibu huo utawala wa giza katika jina la Yesu. Ninatangaza neema juu yake, ninatangaza nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Pale alipochoka, katika jina la Yesu ninaharibu kila utawala wa giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatangaza mwaka mpya juu ya maisha yake, mwanzo mpya kwenye maisha yake, mwanzo mpya kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Kila alichojaribu kukifanya kikazuiwa, kila alichojaribu kwa miaka mingi, mwaka wa kwanza aliyojaribu na wa pili na wa tatu, katika jina la Yesu natangaza mwanzo mpya kwa ajili yake katika jina la Yesu. Uliyemwambia usiogope, nitakushika kwa mkono wako wa kuume, ninatangaza ukamshike kwenye kazi yake, ukamshike kwenye biashara yake, ukamshike kwenye mambo yake katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, naachilia neema ya Mungu, naachilia nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iliyo kuu katikati ya maisha yake. Nakataa kushindwa kwake kwa jina la Yesu. Nakataa kila kizuizi kwa maisha yake, kila kilichokamata nafsi yake, kila kilichokamata nafsi yake kwa jina la Yesu. Naharibu huo utawala, napiga huo utawala kwa jina la Yesu. Natangaza neema ya Mungu juu ya maisha yake. Kila jaribu, kila kizuizi kwenye maisha yake, ndoto mbaya,
uharibifu kwa jina la Yesu. Huo utawala na upiga kwa jina la Yesu, na upiga kwa jina la Yesu. Natangaza mwanzo mpya juu ya maisha yake. E Bwana, ukamshike kwa mkono wako wa kuume, ukamshike kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu natangaza neema mpya, natangaza kibali kipya, natangaza mafanikio, natangaza neema. Napiga na kuharibu kila madhabahu zilizojengwa kinyume na mpango wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe utawala, hauna nafasi. Ewe utawala, na kuharibu kwa jina la Yesu. Ewe mtawala uliyekamata nafsi yake, uliyekamata maisha yake, katika jina la Yesu naagiza moto, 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 moto upite kwa ajili yake katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu mtendaji mkuu, naachilia neema ya Mungu, naachilia neema ya Mungu mpya katikati ya maisha yake katika jina la Yesu. Kibali kipya, neema mpya, kila anachojaribu kukifanya, natangaza mafanikio, natangaza neema, napiga kila madhabahu, napiga kila roho, napiga kila ngome kwa jina la Yesu. Mwanzo mpya, kibali kipya. Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, natangaza neema ya Mungu kwa ajili ya binti huyu katika jina la Yesu. Kila alichojaribu kukifanya, e Bwana, naongeza nguvu yako zaidi, ukalete badiliko, ukalete tetemeko, ukalete nguvu mpya pale anaposhindwa, msaidie kwa jina la Yesu. Naharibu kila ufalme wa giza, naharibu kila ngome za giza katika jina la Yesu. Na mchana wa leo natangaza neema, natangaza neema, natangaza kufunguliwa kwake, natangaza kufunguliwa kwake. Atoke kwa jina la Yesu, atoke kwa jina la Yesu, atoke alikoshikiliwa, mahali popote alikoshikiliwa, natangaza kwa jina la Yesu. Mahali popote alikokamatwa, natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe utawala wa giza, ewe utawala wa mapepo, ewe utawala wa kiungu, na kutoa kwa jina la Yesu. Naachilia nuru mpya, naachilia nuru mpya kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa kila giza lililotanda kwa jina la Yesu, na neema ya Mungu iliyo kuu ikatawale ndani yake kwa jina la Yesu. Akawe salama, akawe salama kwa jina la Yesu.
Basi hebu nyosha mkono juu. Nyie ambaye mko hapa mbele, msema neno ya tena. Sema, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu kuanzia siku ya leo tunatoka mahali hapa tukiwa ni washindi, tukiwa tumepata upenyo katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.